Wewe ndio gereji ambayo Mungu amekuamini. Unapokea kila sampuli za watu, unapokea kila aina za watu, makabila kwa mataifa unapokea. Na hakuna mtu aliyewahi kuokolewa ni mtakatifu. Wote tukianza kuulizana hapa historia zetu, kila mtu kwenye kona aliyookolewa utabaki unashika kichwa, eh? Ni wewe ndio hatimaye Mungu kakuchonga ukawa mzuri hivi, ndio Mungu kakutengeneza unavaa vizuri, ndio Mungu kakutengeneza uko vizuri hivyo. Mwingine atakwambia mimi nilikuwa nalala na wanaume hata 10 kwa siku. Unaona kitu hicho? Huyo anavuna watu kwa mwili wake. Yesu akikuletea ukamchonga, anaanza kuvuna watu kwa Bwana. Anavuna watu kwa Bwana. Ni kibaka mzuri, Bwana akakuletea kutoka huko, kwamba huyu nimpelekee Pastor Ayubu akakumae naye amtengeneze. Kama mimi nimtengeneza yeye, hata na huyu naye atatengenezwa. Ni kibaka mzuri, unajua kibaka anajua kufanyaje? Anajivutia kwake. Bwana akamchonga, akamtengeneza jinsi ya kuitafuta pesa, ataiba. Kitakachofuata hapo, badala ya kuwa anaiba, anajiwekea mwenyewe, ataanza kutoa. Unaona hicho kitu Mungu anapotutoa. Kuna watu wameteswa huko na magonjwa, anateseka miaka nenda rudi, yuko kitandani, haponi, kwa waganga, kwa vinyamkela, mizimu na